Habari zenu guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Napenda sana kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Na siku ya leo mpendwa wangu, kuna mambo mazuri kidogo, na siku ya leo tutaweza kujionea vitambaa plaining ambayo unaweza kuchanganyia na kitambaa cha maua maua. Twende pamoja kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho, tuangalie magauni hayo mazuri kabisa ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa aina yote ya mshono utakao kuwa umeupenda, basi tafadhali weka comment yako yenye vikopakopa vingi, yenye maneno ya kuashiria kwamba mishono yote ambayo nimeiweka hapa imeenda sawia, yote umeweza kuipenda. Lakini kama utakuwa umeupenda aina mmoja, basi unaweza kuweka comment hapo ukaniambia nimependa mshono wa rangi ya green, yellow, white, utaandika hapo chini ili nijue kabisa mishono gani inapendwa zaidi niweze kuileta hapa. Kwa hiyo kama nilivyowaambieni jamani vipenzi vyangu, siku ya leo tutaenda na mishono ambayo ni plain color ambayo inaweza kuchanganyia na kitambaa cha maua maua. Kinachanganywaje, kinakuwaje? Twende pamoja kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho. Usiache tu kuangalia video hii. Kama wewe ni mwanafamilia wa TZ Fashion, unapenda kujionea mavazi mazuri kabisa yanayotoka sasa hivi yanayopendwa, basi twende pamoja kuangalia mishono hiyo mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Na kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya katika kitambaa chako, unataka kukiboresha. Kitambaa kiwe cha plaining ama kiwe cha maua maua, unataka kuweza kubadilisha muonekano kutoka kwenye rangi moja hadi kuonekana kuwe kina rangi mbili. Unachotakiwa kukifanya ni kuangalia kitambaa kwanza kina rangi gani. Kuna vitambaa vingine vinakuwa vina rangi ya kuwaka sana. Let's say kitambaa chako kina grey. Kitambaa chako cha maua maua kina grey. Unaweza ukachukua rangi moja katika muonekano wa kitambaa chako na ukaweka kuwa na muonekano mzuri. Lakini pia kama una plain color kabisa, yote ni plain color, unataka tu kumix plain color na rangi nyingine ya kitenge au kitambaa kizuri, unaweza ukamix kama hivyo tunavyoona hapo. Amazing dress. Dress ni simple sana, lakini limeweza kuvutia dress hilo kutokana tu ameweza kubadilisha muonekano wa hilo vazi. Kwa hiyo mavazi yanakuwa ni ya simple, lakini unapokuwa unabadilisha muonekano kuweka kitambaa kingine cha maua, inakuwa inaleta mvuto fulani hivi unapokuwa unachanganya rangi. Umenielewa mpendo wangu hapo ninapo kitu ambacho nakizungumza. Na pia unaweza kuweka vifungo ili tu kuleta muonekano mzuri katika vazi lako. Unaweza kuweka vifungo au pia gauni lako ni la plaining tupu, unaweza kuweka mifuko kwa mbele. Unaweza kuweka kofia kwa wale ambao wanapenda kuvaa long dress, magauni marefu. Unaweza ukavaa gauni lako refu mpaka chini, then wale ambao wanavaga kofia za kichwa, unaweza ukaweka kofia yenye rangi pamoja na mifuko ambayo ina rangi. Vile vile pia unaweza unapitisha lebo tu kidogo kama hivyo ambavyo ya inchi 2 kushoto na kulia, ili tu kuleta muonekano. Gauni lako linakuwa la tight sio sana. Na magauni haya mara nyingi yanakuwa ni free size. Magauni haya yanakuwa ya kuvutia, yani free size ambayo mtu yoyote anaweza akavaa na kupendeza. Umeona, kwa sababu ni free size. Free size anavaa mtu yoyote jamani, haijalishi ni mnene au mwembamba. Lakini pia kuna yale magauni ambayo yanaweza kubana kuanzia kwenye hips tight, na maanisha unaweza kubana kwenye hips, unaweza tumbo na kifua. Ile pale kidogo inaleta yaani inaleta kidogo kwa sababu lazima upime na mwili wako, je, nguo inaendana na wewe? Lakini pia unaweza ukamix kama hivyo, kushoto kitambaa, kulia ukaweka plaining. Unaweza pia ukaweka katika mikono ili tu kuleta mvuto mzuri wa nguo. Unapokuwa unachanganyia rangi, mpendwa wangu, let's say unachanganyia rangi ili tu kuleta muonekano, unakuwa ni mbunifu wa mavazi kwanza. Kwa sababu unapokuwa una design mishono mingi inakuwa ni muonekano wa mavazi.
Yani muonekano wa mavazi yako inakuwa una ubunifu sana. Kwa hiyo unapokuwa una design nguo zako, upendelea sana kuweka muonekano wa mavazi mazuri ya kuvutia. Umenielewa mpendo wangu nikisema mavazi mazuri ya kuvutia? Unakuwa mbunifu wa mavazi. Sio everyday unakuwa na aina moja ya kudress, hapana, au aina moja ya kudesign. Unaweza kuchanganya muonekano wako ukawa kama hivyo, ukaweka tu ka urembo juu kenye rangi ya chini, ukachanganya na rangi ya kitenge au kitambaa ili tu kuleta muonekano. Even if unaweza kuweka ngazi mbili chini, mikono yako ya kaushi, ukaweka na kola, ukawa tu na muonekano mzuri ambao unaweza kuchanganyia rangi. Kuna hata hiyo, unaweza ukavaa skirt na blouse kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Sorry jamani. Unaweza ukavaa skirt na blouse kama hivyo, plaining pamoja na kitenge au kitambaa, ukawa na muonekano mzuri. Natumaini kwamba video hii ambayo nimeweka hapa umepata kitu cha kuweza kudesign mishono yako mizuri ambayo unaweza kuchanganya na plaining pamoja na kitambaa chingine. Nadhani hapa tayari umepata idea ya kuweza kudesign mishono yako mizuri na ya kuvutia. Na hii ndio mishono ambayo nimeweza kuichagua siku ya leo na kuiweka. Muonekano wake ni mzuri na wa kuvutia kwa wale ambao wanapenda madera ya manyama nje, ni it is kama hivyo. Then huku chini unaweza ukazungushia papi, juu unaweza ukaekea kitambaa ambacho kinaendana na kofia yako, ukawa una muonekano mzuri wa kupendeza sana. Kama hivyo tunavyoona, white color ni nzuri, inapendeza sana na inavutia sana. Mishono kama hivyo ya upande mmoja nyingine, upande mmoja nyingine inakuwa ni nzuri na inavutia sana katika muonekano. Kuna hiyo hapo nyingine ni white color ambayo unaweza kuchanganyia na kitenge mikononi pamoja na chini, unachanganyia unakuwa na muonekano mzuri kabisa katika vazi lako hilo ambalo nimekuwekea hapa. Mavazi yote nimeweka hapa jamani ni ya Kiafrika, na mavazi haya anaweza kuvaa Mwafrika yoyote akapendeza, anaweza kuwa mbunifu na akaweza kuvaa aina hizi nguo mahali kokote kule na akapendeza sana katika muonekano wake wa hizi dress ambazo nimeweka hapa. Pia chuichui jamani, tunaona inazidi kutufokea wapendwa wangu. Chuichui ndo kama hizo tunazoziona ni nzuri, ni tamu za kuvutia sana, zinapendeza sana. Kwa hiyo haya ndio mavazi ambayo nimeweza kuweka siku ya leo, na ni mavazi natumaini utakuwa umefurahia sana katika video hii ambayo nimeweka hapa, yenye mavazi mazuri ya kisasa ambayo yanapendwa na watu wengi, yanawavutia watu wengi. Haya ndio mavazi mazuri ambayo ya plain color pamoja na vitambaa au vitenge ambavyo unaweza kuchanganyia, au na pia unaweza kuchanganyia na kitenge kama hivyo simple tu, ukawa umevaa umependeza sana katika muonekano wako, au kitenge kama hiko na rangi nyingine kama hivyo kwa juu yake, kuweka vifungo ili tu kuleta muonekano mzuri wa dress ambayo utakayokuwa umevaa. By the way, mpendwa wangu, asanteni sana kwa kunisupport, asanteni sana kwa kulike, asanteni sana kwa kucomment, endeleeni kulike, kucomment na kushare video yetu. Kwa maoni zaidi unaweza kuandika comment yako hapo chini ili tujue tunataka kitu gani. Mimi sina la ziada, asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye, tukutane wakati mwingine.